Kuna vile nimeona mtu anakuja anaongea propaganda hapa, na hiyo kitu nilikuwa nataka kuirekebisha mapema. Mimi kama mtu ambaye nimesaliwa kule mkoa wa Magharibi, nikiona mtu anakuja hapa Jacaranda na anakuja kuuza uongo hapa, story ya Western na yeye si Mluya kama mimi, hiyo nataka kusema huyo mtu amepotea. Hata utakikani kuja kuongea huku. Wewe kuja kusema ati inaonekana hata mwenyewe ni kama umejijibu.
Huko ni Uganda.
Kwa sababu sisi kama wenye tuko Western, tukifuatilia siasa yenye inapikwa kule Western, sisi tuko kitu kimoja. Ila habari yenye umetuletea hapa ukisema ati inaonekana ati Didmus akikimbizwa ati inaonekana ni kama Ruto anafanya kazi vizuri huko. Hiyo si umejijibu, kwa sababu sisi Didmus alitoka mbio, alikimbizwa kwa sababu ya kina Sifuna wameingia na Sifuna ndio wako huko nyumbani saa hii. Huwezi linganisha siasa yenye Sifuna anapiga saa hii na ufananisha na mtu kama Didmus Barasa. UDA haiko Western, ndio maana unaona Didmus alitolewa mbio kwa sababu Sifuna wameingia pale, na hiyo ndio sauti iko Western saa hii. Na tembea na Sifuna ndio wanatembea kule mkoa wa Magharibi. Hiyo sasa wewe mwenye umekuja hapa nataka kurekebisha, ulichi contradict. Haikuwa namna hiyo. Sisi tunamaanisha Ruto haiko kazi kwa sababu nani Didmus, kwa nini yeye anapaki Ruto na Sifuna wanaingia na anatoroka? Kumaanisha Ruto haiko Western kabisa. Hii story ya Ol Kalou nimeifuatilia sana kwa sababu marafiki zangu wako huko. Hiyo kitu msione ni kama ni ngumu sana na isibebe, usiweke kwa roho sana. Sisi kama watu wa upinzani, opposition, tumejipanga na tuko kitu kimoja. Hata msitusi sana huyo mzee Gachagua sana, wachana tu na yeye. Sisi tunajua tuko kimoja sisi na Wakikuyu. Sasa tuko sani. Mluya na Mkikuyu tuko kwa meza moja.
Ah,
Na Mkamba tuko watu watatu tu. Hao tu peke yetu tunatosha kuwa president.
ah, kuna
Wewe ukisema ati tafuta enda kwenu ama enda kwako.
Huo ndo utaenda.
Hauna kura, unasema hiyo ndio kura. Western iko na watu wangapi? Mlima Kenya iko na watu wangapi?
10,000.
Hiyo tu peke yake inatosha kuweka mtu kwa kiti. Sasa wewe kuja kutuuzia hapa uoga na kukuambia saa yote ati mimi kama nani, mimi kama nani. Hiyo enda kwa mlango yako. So ile kitu nataka kuambia kwa saa hii. Huyu kijana anaitwa Edwin Sifuna. Nimeona mmemuongelea hapa, wengine mnaongea mbaya, mnaongea mbaya, mnaongea mbaya. Huyo kijana mkae mkijua si wa 2032, ni wa 2027. Hii inakuja hii. Hapo ndio tuko. Hapo ndio tuko na hatutoki. Tumeamua tunatembea na huyu kijana, tutatumia pesa hata kama pesa itakosekana ya campaign. Sisi tutachanga.
Ah,
Tutatuma tu kila mtu, tutaweka paybill. Sifuna atachangiwa hiyo pesa na hiyo pesa tunaenda kung'ang'ana naye kwa kinyang'anyiro ya kutoa William Samoei Ruto.
tajiri. Napea tajiri pesa.
Wakiwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Tukiwa na mzee wetu huyu Gachagua mwenye nyinyi mnaongelea hapa. Kama mjajua Gachagua tuko kimoja na yeye. Nataka kupika hii siasa ya Nairobi. Nairobi governor mimi hapo nilitoka kitambo sana. Nairobi governor mimi nilitoka hapo kitambo sana kwa sababu naona yenye inatendeka Nairobi. Hata ukiangalia wamama hapa saa hii wengine wanaenda kwa nyumba wanalala tu njaa. Nairobi hakuna kazi, tuko na governor tulichakua. Nairobi watu wanahangaika, ndio unaona industrial area, watu wanaamka asubuhi wakitafuta kazi, kazi ipatikani. Takataka Nairobi imejaa kila corridor. Sewage nimetembea huku chini mpaka hata watoto wanarukia wanapitia kwa manini kwa takataka wakipita. Hiyo sewage imejaa kila mahali, kila mahali. Na huyo tuko na governor alichaguliwa Nairobi ati akiwa na safu watu kama sisi. Kumaanisha hatuna governor Nairobi. So mimi naweza sema namna hii. Huyu kijana mnaona babu, wengine nimesikia mnasema James Gakuya, mnasema namna gani? Tunataka kusema namna hii. Sakaja hapo wewe toka tu. Achia kina babu na Basu wapambane hapo. Wewe ukichukua kama babu, wewe ukichukua Nairobi kuja utengeneze, anzie hapa Jacaranda mahali wewe umetoka. Anzie Embakasi East, uangalie watu wako, upange watu wako, na sisi tutakuwa nyuma yako, tutakusupport. Ushinde hiyo kiti mapema na unyoroshe Nairobi kwa sababu wewe bado ni kijana, uko na nguvu na uko na akili bado iko sawa, hautalalisha Nairobi. So kwa wale ambao mnaota ndoto ya kusema ati Sakaja atarudi, hiyo chukua upeleke kwa bank.
Si ni Mluya.
Sakaja atarudi. Mimi nikiwa Mluya, Mimi nimekataa kwa sababu nimekaa Nairobi, nimeona vile maisha inapeleka watu. Watu wanateseka sana. Na president anaenda kukua Edwin Sifuna. Upende usipende.
Ah, acha Sifuna.
President saa hii mwenye tunatayarisha kama mjui, na tuko na mpango.
Area Tuoli.
Sisi tuko na mpango mzuri sana. Yeye Edwin Sifuna anaenda kufanya kazi na Stephen Kalonzo Musyoka.
Atwoli.
Ukiona ni ngumu, ngoja tutakupanga mwaka ujao mwezi wa 8. Na uandike hizi notes chini.
Papa Tuoli, Papa Tuoli.